Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kututia salama siku hii ya leo. Hatimaye tumeweza kuongeza viwanda vidogo vidogo ndani ya wilaya hii ya Temeke. Kiwanda kama hiki mlicho nje kufungua leo kwa kupitia fungu la 10 ni kiwanda cha pili. Lakini kipekee namshukuru sana mkurugenzi, nashukuru sana mkurugenzi kwa usimamizi mzuri wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nashukuru madiwani kwa kuwakubali na kuamua badala ya watu kuwapa pesa, mmesema muwape ndoano, mmesema muwape nyavu wakavue samaki ili wapate kitoweo, wale kwa afya yao na wauze wapate kipato. Hii ndio ambayo iko hapa leo. Wamepewa mtaji huu vijana wao, kwa nafasi yao watapata hapo hela, watalisha familia zao, watafanya maendeleo yao, na mwisho wa siku watabakia na balance ambayo wanaweza wakafanya shughuli zingine za maendeleo. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na rais wetu shupavu mahiri Dr. John Magufuli imetekeleza kwa vitendo. Hii ni fungu ya 10 katika mapato yao yote wanayoyapata. Wametoa 10, asilimia 10 ziende kwa vijana, asilimia 4 ziende kwa kina mama, asilimia 4, asilimia 2 kwa walemavu. Kwa haya tunayoyafanya ni mambo ambayo hakika serikali ya Chama cha Mapinduzi haitakaa isahaulike. Imeacha legacy na itaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo wananchi, niwaombeni, moja, muiunge mkono serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mkurugenzi, naomba nitoe maelekezo yafuatayo. La kwanza, malighafi inayokuja hapa ambayo mimi nimewashukuru, matofali yote yatakayofyatuliwa hapa, nielekeze na niagize mkandarasi yoyote mnayempa nafasi ya ukandarasi ndani ya wilaya ya Temeke, moja ya sharti wanunue matofali haya. Majengo yote ya serikali yajengwe kutoka matofali haya hapa. Uwezo wao ni mkubwa. Kama kwa siku wanatoa tofali 5,000, maanake ni nyingi sana. Kwa hiyo toe maelekezo hayo, yeyote mkandarasi anayepatikana wilaya Temeke atatumia matofali yetu. Lakini natoa wito hata wakati wengine binafsi watumie matofali haya, kwa sababu haya matofali yapo kwenye kiwango cha hali ya juu. Basi baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kuzindua mradi huu.
Ya mwezi kuongeza modification ya mkaziba.
Kaziba
Kaziba.
Eh? Diwani kwa. Tuye nani yako hiyo?
Diwani, diwani oye!
Tukasafishe kule. Oye!
Gari hii sitegemee kuiona ikibeba takataka. Gari hii ni kwa ajili ya mchanga. Mheshimiwa Diwani, sikaonekana kuna takataka zimejaa mahali fulani. Magari ya takataka yapo. Kama kuna takataka tutafanya utaratibu wa kubeba na hii sitaki kuona ikibeba takataka. Hiyo la kwanza. La pili yake, hii gari sitegemee kuona watu wakining'inia kwenye bodi kule juu. Wanakanyaga pale kwenye bodi alafu wanaweka ning'iniza miguu hivi. Hatutaki utaratibu. Nataka gari hii idumu, baada kabla hujaisha mwaka mwe mmeshanunua gari nyingine. Si ndio? Na mkinunua gari nyingine na nyingine ni milioni 175 tu. Mnaweza mkafanya mambo makubwa. Lakini gari hii itumike kwa kazi hiyo. Na isingewezekana wala isikaenda kubeba mchanga si wa mwenyekiti si wa nani. Mchanga ibebe kule. Na nataka macho ya watu wote waangalie hii gari. Wewe ukiona mahali namba ndio hii hapo umeiona. Ukiona inabeba kitu kingine, wewe nyanyua simu, utampigia Mheshimiwa DC au mimi au mkuu wa idara, Kwamba kuna gari inafanya kazi ambayo sio ya kwake. Na wewe dereva kwa usio kasema kuna watu wana kiherehere, kiherehere nimeshawaambia mimi wawe nacho. Usio kasema hawa watu walifanya wajuaji. Ni mali yao. Mwambie mwenzako hiyo ni mali yetu.
Hiyo ni mali yetu.
Mwambie mwenzako hiyo ni mali yetu.
Hii ni mali yetu.
Ni kodi hiyo. Kwa hiyo kila mtu lazima aangalie mali yake inafanyaje. Baada ya kusema machache, Mungu awabariki sana.